Inapona kwa jina la Yesu Kristo. Corona inapona kwa jina la Yesu. Hantavirus inapona kwa jina la Yesu. Kisukari, pressure, madonda ya tumbo, kila aina ya ugonjwa unaojua, mgongo, kichwa na tumbo na kila ugonjwa ulioshindikana, misukule inarudi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ni jina moja tu likitajwa kuzimu inatetemeka. Ni jina la Yesu likitajwa na Mkristo aliyeokoka ambaye anaishi katika utakatifu, kuzimu inatetemeka, inasema ni nani amelitaja hili jina? Haleluya! Ni jina la Yesu likitajwa, majini yanakimbia, mapepo yanatoka kwa sababu ya jina moja, nalo ni jina la Yesu, sio jina la mtume fulani, ni jina la Yesu pekee litupasalo kuokolewa kwalo. Haleluya! Haya ya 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 ya. Tunampenda huyu Yesu maana jina lake ni la pekee. Jina la Yesu likitajwa, Freemason wanaanza kuchanganyikiwa kama limetajwa na mtu aliyemshika Yesu kwelikweli. Haleluya! Hakuna jina jingine ambalo unaweza ukataja. Halipo jina lolote chini ya jua na mbinguni. Huwezi ukataja jina la malaika mapepo yakaogopa. Hauwezi ukataja jina la malaika wachawi wakaogopa. Lakini ukilitaja jina la mwanamume mmoja, jina la mwanamume mmoja ambaye ni tofauti na wanaume wengine, mbele yake sisi wote ni mabibi harusi. Huyo anaitwa Yesu, huyo anaitwa Yesu. Haleluya, haleluya! Yesu ameinuliwa zaidi. Jina la Yesu hutumika kwa kusudi la Mungu, lakini miujiza hutendeka kwa jina la Yesu. Ndio maana tunaona pia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 8. Neno la Bwana linasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Yesu mtenda miujiza bado yupo. Jina la Yesu linalomtenda miujiza bado lipo. Biblia inasema mimi ni yule yule jana, leo na hata milele. Jina la Yesu bado lipo hata leo. Biblia inaeleza habari za kina Petro na Yohana walipopita katika mlango wa kuelekea hekaluni, wakamkuta kiwete mmoja tangu tumboni mwa mama yake hajawahi kutembea, lakini alikuwa akikaa mlangoni mwa hekalu akisubiria wapendwa wapite wampe pesa, akisubiria wapendwa wapite wampe chochote kitu aweze kupata chakula. Lakini Petro akamkazia macho akasema, mimi sina pesa wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ni jina moja ambalo limepita majina yote. Akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Sikiliza mpendwa, sio kwa sababu ya mafuta ya upako simama uende, sio kwa sababu ya chumvi, sio kwa sababu ya perfume, sio kwa sababu ya udongo wa upako, maana umetoka Israeli. Kuna mafuta wanaita si mafuta ya simba wa Yuda. Achana na huo uongo. Kuna jina moja linatosha. Alihitaji kusaidiwa na chumvi. Hiyo chumvi nenda nyumbani ukapikie, hayo mafuta nenda nyumbani ukapikie. Haleluya. Alihitaji usaidizi wa udongo. Oh, udongo si umetoka nao Israeli. Sikiliza, Yesu alikuja ili tusihangaike na udongo wa Israeli, akaingia ndani yetu, akakupa na jina la tofauti. Hatuhitaji udongo wa kutoka Israeli, tunahitaji jina la Yesu pekee. Haleluya. Hatuhitaji maji ya namna yoyote, jina la Yesu linatosha. Haleluya. Ukienda wapi Dar es Salaam, ukienda kwenye TV na popote, usidanganyike na vitu vyovyote ukaambiwa nunua sijui mafuta ya upako wala maji ya upako ya 200,000. Hakuna. Kuna jina la Yesu linalotolewa bure. Petro alisema hatuna pesa ya kukupa. Yule kiwete ya kununua maji kwa 200, yule kiwete ya kununua maji kwa 1500. Hey, Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Muujiza wa Yesu haununuliwi. Kumuona mchungaji hakuna kutoa pesa, kumuona nabii hakuna kutoa pesa, hakuna cha VIP wala nini, hakuna Mwambia utoe pesa ili wakuombe, hao ni matapeli kama matapeli wengine.